بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo insha Allah tunaendelea na mfululizo wa rududi na bayani dhidi ya al-Hajawira al-Ghula, kwa sababu ndio siku yao hii. Kila Lailatul Jumaa ni siku yao. Tunafanya hivi ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na lao ingekuwa ni vinginevyo tungeshaachana na mambo haya, lakini kwa kuwa ni dini ya Allah na tunafanya kunusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, tunawajibika sisi kubainisha mambo haya. Tumebainisha sana, alhamdulillah. Miongoni mwa faida ya vikao hivi vya kila Alhamisi, leo hii Bomang'ombe hakuna mtu ananyanyua mdomo kusema mtume wa Allah amekosea. Hakuna. Atazungumza chumbani, sio mbele za watu. Ni faida hiyo, tunamnusuru mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Hakuna yakhafun, wanaogopa kuzungumza na kusema mtume kakosea. Wallahi yakhafu. Walfadlu lillahi subhanahu wa ta'ala, fadila ni za Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tulisema na tunasema na tunaendelea kusema, wako watakaoelewa, lakini kuna ambao hawatoelewa leo, wataelewa kesho. Wataelewa kesho. Lakini tunasema na tunajitahidi kuchunga adabu na miiko iliyowekwa na ahlul ilmi katika kuzungumza, katika kuwaradi ahlul batil. Sasa leo biidhnillah tutagusia sehemu katika misingi, aslun min usul au aslun min al-usul allati bana alayhi الشيخ Yahya, aslun min usuli allati khalafa الشيخ Yahya, msingi katika misingi ambayo amekhalifu Sheikh Yahya ibn Ali al-Hajuri, katika msingi ambao amekhalifu na msingi ambao ameujenga, kakhalifu alafu akajenga msingi mwingine, ndio ni ilzamu nasi bitaklidihi, ni kuwalazimisha watu wote kumfuata yeye na kupambana na kuwavunjia heshima wale wenye kumkhalifu, hata kama ni masala ambayo ni ijtihadi. Kuna masala ambayo Yana ijtihadi ambayo ijtihadi inaingia ndani yake, lakini Hajuri ukimkhalifu ni vita, ni vita. Na msingi huu ndio wanaokwenda nao wanafunzi wao, wanakwenda na msingi huu, hawana vifua vipana kwenye masala ya khilafu. Wenyewe ukikhalifu, hata kama msimamo walionao wao sio wa haki, ni kauli marjuh, atasimama dhidi yako, atakutani, atakuvunjia heshima. Lakini ukiangalia sio masala yenye kuhitajia mambo hayo. Na kwa mambo hayo Hajuri akajenga alwala walbara kwenye rai yake na akatangaza, na sio kwamba hajaambiwa, aliitwa akawekwa kikao, akapewa nasaha, akapewa nasaha na maulama, acha acha, unaharibu. Alivyoondoka akarudi Damaji, nitawasomea alichokisema baada ya kikao na nasaha. Alizungumza maneno ya kifidhuli sana, akaporomosha wote waliokaa wakazungumza ni wajinga, na akatangaza vita na maulama sarahatan, wazi, akatangaza vita na ahlul ilm, na ndio ikawa miongoni mwa sababu kubwa za kuporomoka Yahya al-Hajuri, kutangaza vita na ahlul ilm waliosimama kwenye haki, ambao walimnasii kwa haki, sio kwa kumdhulumu. Akatangaza vita na wao, na ndio ikawa sababu sasa ya Allah kumporomosha, akaporomoka Hajuri. Sasa katika mambo ambayo ameshirikiana Yahya al-Hajuri na wengineo katika ahlul bid'ah, na pia wanashirikiana wafuasi wa Yahya al-Hajuri na wengineo, ni at-ta'n fi ulama'in ajilla wa talabati al-ilm, ni kuwata'ani maulama wakubwa na kuwata'ani matulabu al-ilm almustafidun, na mashaikh wakubwa, wa talabati al-ilmi al-fudala, wa talabati ilmi fudala, na wanafunzi ambao mustafidun. Fasarat بعض المواقع الخلفية تنقل هذا الطعن في أهل السنة، zikawa baadhi ya mawaqi, baadhi ya mitandao inanukuu tani hizi na kuzitawanya matusi dhidi ya ahlul ilmi, farahan wa sururan, kwa kufurahi. Mpaka baadhi ya mawaqi za ahlul bid'ah zikawa zinanukuu matusi ya Hajuri kwa maulama zinaweka. Sikilizeni sasa maneno ya Hajuri aliyokuwa akimzungumza Sheikh Ubaid ibn Abdullah al-Jabiri. Huyu Sheikh Ubaid al-Jabiri ni katika maulama wakubwa wa ahli sunna. Mata rahimahullah fi al-Madina wa dufina fi al-Baqi', amekufa Madina na amezikwa Baqi'. Amekufa Madina shekhe huyu na amezikwa Baqi'. Katika mashekhe wakubwa ambao Yahya al-Hajuri alikuwa akiwazingatia kwamba ni walezi wa da'wa. Mwanzo alikuwa akimsema Sheikh Ubaid, anamuita Al-Sheikh Al-Wali Al-Allama Ubaid bin Abdullah Al-Jabiri. Alikuwa akimuita Al-Sheikh Al-Allama Al-Walid, ndio maana Al-Walid, mlezi. Wanamzingatia ni mzazi kwao. Sasa baada ya Hajuri kuanza kuweka misingi mibaya, miongoni mwa watu waliosimama kumkanya na kumpa nasaha shekhe huyu rahimahullahu ta'ala, kamnasihi, kamwambia acha hii misingi unayo tena, akawa inatumika lafudhi za bunai, uturuku ya bunai, acha mwanangu, mambo haya misingi unayoenda nayo si sawa, rudi. Baada sasa ya kuwa Hajuri kuona anasumbuliwa, akazungumza maneno na kusomeni maneno aliyokuwa akizungumza kumsema shekhe huyu imam ambaye mpaka anakufa maulama duniani wanamzingatia kwamba ni alim min ulamai ahli sunna. Alikuwa ni mwalimu Jamia al-Islamia. Alipofoka rahimahullahu ta'ala, alikufa ni kipofu, haoni. Sikilizeni Hajuri anaposema. Hajuri anasema akimzungumza Sheikh Ubaid al-Jabiri, wallahi yukhsha alayhi min az-zandaqa. Huyu Ubaid huyu anahofiwa asije akawa ni zindiki. Ndio maana zindiki. Zindiki ni rajulun kafirun munafiq, Ambaye anaficha kufuru anadhihirisha Uislamu. Sasa Hajuri anasema kuhusiana na Sheikh Ubaid al-Jabiri, yukhsha alayhi min az-zandaqa, anahofiwa juu yake uzindiki. Huyu anaweza kawa ni zindiki huyu. Yukhsha alayhi min an yamruqa min ad-din, anahofiwa huyu asijakatoka kwenye dini. Idha dhada ad-din, anapokhalifiana na dini. Wa baqiya ala hadha al-kadhib, akabakia juu ya huu uongo. Laisa bibaid, sio mbali, atatoka huyu, atatoka kwenye dini huyu. Liqauli Allah ta'ala, kwa kauli ya Allah aliyetukuka, falamma zaghu azagha Allahu qulubahum, pindi walipopinda Allah akapindisha nyoyo zao. Wallahu la yahdi alqauma alfasiqin, Allah hawaongozi watu mafasik. Aya hii akaisoma kwa Sheikh al-Allama Ubaid ibn Abdullah al-Jabiri. Kosa ni nini? Kupewa nasaha. Usiseme mtume amekosea wewe. Katika watu wa mwanzo waliomkosoa Hajuri kuhusiana na kumkosoa mtume kwenye wasaili da'wa ni Sheikh Ubaid al-Jabiri. Katika watu wa mwanzo kusema jamani maneno haya ni ridda, ni Sheikh Ubaid al-Jabiri. Hajuri akasimamisha dunia kwa ajili ya maneno ya Sheikh Ubaid al-Jabiri na taan, tusi, tawasomeni matusi. Baadaye maneno kama yale ya Sheikh Ubaid al-Jabiri akayazungumza Sheikh al-Allama Salih al-Fawzan, yale yale, kimya. Fakhafu, wakaogopa, kwa sababu sasa ona Ubaid tumemdondosha na huyu naye, dunia haitotuelewa. Wakanyamaza, na ndo hayo yanawaangamiza leo, hawana majibu nayo, lakini ni yale yale aliyozungumza Sheikh Ubaid al-Jabiri. Ni yale yale Sheikh Ubaid al-Jabiri alizungumza kuhusiana na kusema mtume wa Allah amekosea, akasema hii ni ridda, ni kufuru, asiseme maneno haya sawa. Akatukanwa matusi mengine, matusi mabaya, akatukanwa Sheikh Ubaid al-Jabiri, lakini anatukana kwa ajili ya dini ya Allah, difa'an li rasulillah, akimtetea mtume wa Allah. Mtume hajakosea kwenye da'wa, maneno haya ni kufuru. Ndo haya ambayo tumeyazungumza kwa Mang'ombe, wamekosa majibu, walimtukana kwa maneno haya Sheikh Ubaid al-Jabiri. Haya, kwa hiyo Sheikh Yahya al-Hajury akasema Sheikh Ubaid al-Jabiri anahofiwa juu yake uzindiki, anaweza akawa huyu nzandiki huyu. Haya, kakhalifiana na Hajuri ya bimanzilati alwalid. Huyu Sheikh Ubaid al-Jabiri si mwenzake na Hajuri. Sheikh Ubaid al-Jabiri kwa Hajuri ni shekhe wake, ni shekhe wake yeye. Abadan hawezi kuwa wamelingana kiilmu wala kiumri. Ni mtu ambaye nywele ndevu zimebadilika zimekuwa nyeupe kwa ajili ya ilmu kusomesha, macho yamepofoka kwa ajili ya kusomesha, macho yamepofoka haoni. Akaendelea Sheikh Yahya ibn Ali al-Hajuri akimzungumza Sheikh Ubaid al-Jabiri, akasema kuhusiana na Sheikh Ubaid al-Jabiri, kuna nasaha alizitoa Sheikh Ubaid al-Jabiri, nitakusomeeni pia nasaha hizo kuhusiana na huyu Hajuri huyu. Ilifikia mahali Sheikh Ubaid al-Jabiri akanasii watu, jamani, mtoeni Hajuri hapo. Baada ya kuwa sasa Hajuri asikii, mtoeni Damaji, Hajuri atolewe. Na wanafunzi msisome kwa Hajuri, atakufundisheni misingi ya makosa na bid'a. Hajuri akasema maneno haya kwamba kumtani Hajuri ni kuitani Damaji. Kumtani kusema Hajuri amekosea ni kusema Damaji imekosea. Na kwao Damaji wanazingatia kama ndio Uislamu katika dunia hii. Na maneno alisema, ikidhalilishwa Damaji faqad uhina dinullahi fil ard, dini ya Allah ardhini imenyongeshwa, ikinyongeshwa Damaji. Sasa akawa anasema katika kanda taujihatu wa nasaih, sema ana aqulu bisaraha, Hajuri nasema wazi kabisa, ya haula musibatahu man yuridu an yusadima hadha dar, msiba ulioje kwa mwenye kutaka kuishambulia dari hii Damaji. Ya haula musibatahu, msiba kwake yeye, sahihu yukhzihi Allahu fi dunya wal akhirah, mwenye kuishambulia Damaji Allah atamfedhesha duniani na akhira. Mwenye kuishambulia Damaji Allah atamfedhesha duniani na akhira. Anakusudia nini akisema Damaji? Anakusudia yeye, yani ukimshambulia Hajuri utafedheka duniani na akhira. Kuna maneno aliyozungumza Katika maswali yaliyoulizwa, na yote ni kwa sauti ya Hajuri, akasema at-tahdhiru minna tahdhiru min Dammaji, kuwatahadharisha watu na mimi na sisi ni kuwatahadharisha watu na Dammaji. Na wanafunzi wake wakawa wanaimba beti za mashairi kuelezea kwamba Hajuri ndo Dammaji na Dammaji ndo Hajuri. Na anasema wa in qultu ma fi Sheikh Yahya muramuna fadammaju Yahya wal aminu hiya hiya. Dammaji ndiyo Yahya na al-amin ndo na Yahya hiya hiya ndo Dammaji. Hiya inarudi kwenye adar, sawa? Fadammaju Yahya wal aminu hiya hiya. Kwa kumshambulia Yahya al-Hajuri ni kuishambulia Dammaji, kwa sababu Dammaji ndio Yahya na Yahya ndio Dammaji, sawa? Hizi ni ghulub ambazo alizokuwa akizungumza mahajawira kwa taani maulama, hasa hasa Sheikh Ubaid al-Jabiri, hasa hasa Sheikh Ubaid al-Jabiri wakamshambulia sana. Alafu tutakuja kuangalia yale aliyoyasema Sheikh Ubaid al-Jabiri, Allah aliyatimiza japo walimtukana, sawa? Yalitimia yale aliyosema Sheikh Ubaid al-Jabiri japo walimtukana matusi mabaya, lakini yale aliyosema ndio yametokea. Ikafikia mahali katika ghuluu alizonazo Yahya ibn Ali al-Hajuri akawa anielezea Dammaji, akawa anasema, na maneno haya anayo hata huyu Abdallah Juma al-Haji, na maneno kama haya anazungumza, anasema ukikaa Dammaji mwaka mmoja ni kama vile ukae vyuo vingine miaka 10. Yaani ukikaa Dammaji mwaka huu mmoja miaka 10 ni kama mtu uende Jamia al-Islamia ukachukue baccalaureate, majisteri na doktora. Kwa hiyo mtu aliyokaa Dammaji mwaka mmoja ni sawa sawa na mtu aliyokaa Jamia al-Islamia miaka 10 anasoma ilmu, akachukua majisteri, akachukua bachelor, masters na doktora. Wewe ukikaa mwaka mmoja خلاص. Ndio maana sasa hawa kina Abdallah wamesoma miezi kadhaa, wamerudi huku tayari ni masheikh wakubwa, masheikh wakubwa kweli kweli Tanzania, na wanawaaminisha wanafunzi wao kwamba elimu iko hapa, hapo ni kuna elimu, kwingine hamna elimu. Ni maneno ya shekhi wao, ndivyo walivyoaminishwa, ndivyo walivyoaminishwa wao. Hajuri anasema katika Kanzu Thamin, kitabu Kanzu Thamin, juzuu ya 5 ukurasa wa 245, Hajuri anasema walihadha, na kwa sababu hiyo, tajidu man yamkuthu huna, utakuta kwamba mwenye kukaa hapa, yani fi Dammaji inda al-Hajuri, atakayekaa hapa Dammaji hapa mujtahidan sana, hali ya kuwa anajitahidi mwaka mmoja, fa innaha ta'dilu 10 sinin fi ghairiha min al-makan au fi ghairi hadha al-makan, ni sawa sawa na mtu aliyokaa miaka 10 nje ya Dammaji. Ni sawa sawa na mtu aliyokaa miaka, wewe nenda Jamia al-Islamia kakae miaka 10, kakae miaka 15, kachukue na doktora na ustadhi doktor, alafu mtu akakae Dammaji miaka 2, bado wewe kwake hamna kitu. Sawa? Ndivyo walivyoaminishwa na shekhe wao. Hii si sawa, si sawa. Yani ilmu iko pale, ilmu wenyewe wanaona iko pale tu, hakuna sehemu nyingine ilmu. Lakini hapana, kisikiliza maneno ya Sheikh Rabii al-Madkhali anasema maraki za Ahlus Sunna ziko nyingi, si ndio? Jamia al-Islamia Yamani tu kuna maraki za Ahlus Sunna nyingi na wana ilmu masha Allah, lakini wao ni kinyume na wanavyoaminisha watu wengine kwamba hakuna isipokuwa Dammaji na Dammaji ndio ilmu. Hivi ndivyo walivyoaminishwa na shekhe wao. Na hata ukienda kwenye marakizi zao, usitoki hapo una ilmu na nini. Sasa ilmu, wewe umekaa miaka mingapi hapo kwenye hicho chuo? Utakuta mtu anatalibu ilmu na miaka zaidi ya 5 6. Una nini katika ilmu? Hauna zaidi ya Ubaidi Jahil, Ubaidi Safi ndo anayo. Ubaid, Hajuri, Abdallah al-Bukhari fulani au Qasim Mafuta Hizbi ndo anacho wao, hakuna kingine. Daktari Uchwara ndo maneno yao, lakini ilmu ipi? Hebu tuangalie katika mambo ambayo tunawashauri mahajawira, hebu wafanye tathmini ya dawa yao tangu wameanza kusomesha, wakae wafanye tathmini, si ndio? Kama hapo Bomang'ombe na miaka 10, wangapi wametakharaji hapo kwao? Wangapi wametakharaji? Alafu Waangalie wanafunzi wangapi wametaharaj Markaz Umar bin Khattab kwa hiyo miaka 10, katika marhala ya thanawia na marhala ya diploma, wanafunzi wangapi wametaharaj pale kwa hiyo miaka 10? Au angalie sasa wao kwa miaka 10 wamekaa wanasomesha, alafu angalie wanafunzi waliosoma Maahad Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika hiyo miaka 10, wapi na wapi? Ha? Wapi na wapi? Mwanafunzi, ndio maana wengi katika wanafunzi wa kihajawi wakifungiwa ndani hivi wanakuwa hawaelewi maskini. Wakija wakitoka wakienda marakizi nyingine wanakiri kwamba wamepoteza muda wao. Wanaona sasa nimekaa miaka yote, kumbe kuna somo bwana linaitwa faraidh hata sijui. Ha? Yaani muda wote nimekaa kuna somo linaitwa hivi, anakuja anapewa masala hayajui. Kwa nini? Alishaaminishwa pale ndio kuna elimu. Mashehe wengine wote marakizi zote hamna kitu. Hamna kitu. Hamna kitu. Sasa wajiangalie tu, wafanye tathmini kwao. Wafanye tathmini. Kwani Sheikh Hamisi Ame sikatakharaji na kina Sheikh Mujahid, si ndio? Na kina Sheikh Abdul Fadhl. Kipi alichofanya Ame Tanzania katika da'wa ukilinganisha na hawa wazee hafidhahumullah? Angalia markazi Umar leo, angalia markazi Sheikh Islam Ibn Taymiyyah. Hawa wamesoma miaka sawa, wamemaliza pamoja, bado Ame amezeeka kwenye kusomesha mabadi mufida. Yeye ni mabadi mufida na tarjama za Yemen. Amekuja kukumbuka shuka pamekucha, ndo anaenda sasa, anaanza kidogo kidogo, wenzake washafika mbali. Kwa hiyo ndivyo walivyoaminishana mahajawira kwenye madarisi zao. Umeelewana? Ndivyo walivyoaminishana. Sasa angalieni maneno ya Sheikh Yahya Al-Hajury alipokuwa akimzungumza Sheikh Ubaid al-Jabiri. Baada ya Sheikh Ubaid al-Jabiri kumpa nasaha akasema, akhadha Allahu Ubaidan kama yukhzi shaytan, Allah amfedhesha Ubaid kama alivyomfedhesha shaitani. Haya ni maneno anamuelekezea alim min ulama almuslimin. Sauti akhadha Allahu Ubaidan, Allah amfedheshe, amkhizi Ubaid kama akhadha shaytan, kama alivyomfedhesha shaitani. Sasa haya maneno ni dhulma kwa maulama, haya maneno ni dhulma kwa maulama. Na sehemu zingine wakasema Sheikh Ubaid al-Jabiri anafanana na shaitani, anatekeleza maamrisho ya shaitani, anatekeleza maamrisho ya awamiri shaitani, yeye anatimiza yale. Ameimba mshairi mmoja mbele ya Hajuri katika shairi yake anasema, at-tankilu lima inda Ubaidi min al-mujazafat wal abatil. Anwani ya beti yake katika mawqi ya Sheikh Yahya yapo hapo, akaimba naye amewekwa mpaka sasa hivi hapo, anasema hadha yadullu ala ma anta tahmiluhu min al-fujuri walishaitani tamtathilu. Anamwambia Sheikh Ubaid al-Jabiri, hadha yadullu ala ma anta tahmiluhu, haya unayoyasema Ubaid al-Jabiri yanaonesha yale uliyoyabeba, min al-fujur, katika mambo ya uovu, walishaitani tamtathilu, na unatekeleza maamrisho ya shaitani. Yani kutahadharisha zile bid'a, kusema kwamba mtume hajakosea kwenye wasailu da'wa, Hajuri maneno hayo ni ridda, ni kutekeleza maamrisho ya shaitani. Haya ndo maneno Hajuri anasifia, mashaallah, mashaallah, itab jayyid, anafurahi. Haya. Na mwingine katika washairi waliozungumza mbele ya Hajuri, na Hajuri akabariki matendo hayo, akayapitisha kwamba yako sawa na maneno hayo. Anasema kitendo cha Sheikh Ubaid al-Jabiri kuamrisha wanafunzi waliokuwa Damaji waondoke baada ya Hajuri kuharibika, Hajuri kuanza kupinda, ondokeni, kwa sababu Sheikh Ubaid al-Jabiri ni katika mtu ambaye hajamfanyia mujamala Yahya al-Hajury abadan. Alipoharibika amempa nasaha, alipokengeuka akamwambia wanafunzi tokeni Damaji, hapafai tena hapo. Hajuri amepaharibu, kapaharibu. Hawa kina Abdallah Juma, kina Abu Hatim wameenda wamekuta sasa ndo wakati tayari maulama wameshazungumza, hapo pameharibika, hapafai tena kusoma, ndo hawa wameenda. Ndio walichokuja nacho sasa Tanzania. Haya waliokuja nayo ndio ule uharibifu waliosema Sheikh Ubaid al-Jabiri, hapo pameharibika, ndo dawa waliokuja nayo kina Abdallah Juma. Umeelewana? Hawasemaje? Wakawa wanaimba mashairi wanasema, ibilisun min jannati arrahmani akhrajana Binushihi wa Ubaid jaahu ad-dawr, jaahu ad-dawr. Haya maneno ni maneno mabaya sana. Ana anasema Ibilisi min jannati arrahmani akhrajana, alitutoa kwenye pepo ya Rahman alipomtoa Adam na Hawa, alipomdanganya, sio? Binushi, kwa nasaha zake, nasaha za Ibilisi. Inni lakum minan nasihin, sio? Ibilisi aliwaambia Adam na Hawa, anasema wa Ubaidun jaahu ad-dawr. Sasa imekuja awamu, imekuja dauri ya Ubaid al-Jabiri kuwatoa watu peponi kama alivyotoa Ibilisi watu peponi. Yani kuwaambia wanafunzi tokeni Damaji, anafanya kama alivyofanya Ibilisi kuwaambia Adam na Hawa watoke katika janna ya Allah. Haya ndiyo maneno ya mahajari kwa maulama wa Ahlus Sunna. Baada ya hapo walikuwa wanakifirisha sana maneno hayo, kumfananisha Sheikh Ubaid Jabir shetani, Ibilisi, wakifirisha sana. Katika maneno mengine Yahya Al-Hajuri anamzungumza Sheikh Ubaid al-Jabiri, anasema ايش min fatwa hadhi, fatwa gani hizi za Ubaid al-Jabiri? Hadhi fatwa ibilisia, hadhi hizi fatwa za ibilisi hizi,
هذه فتوى إبليسية، هذه صحيح فتوى إبليسية شيطانية، نفخه إبليس. أف لعبيد الجابري أف له، صحيح والله ما عاد أراه في عيني شيئا والله.
fatwa za Sheikh Ubaid al-Jabiri, fatwa za ibilisi hizi, sahihun, fatwa ibilisia shaytania, hizi ni fatwa za kiibilisi hizi za kishetani. Nafakhahu iblis, shetani ndo kampulizia hizi, shetani ndo kampulizia hizi. Uffin li Ubaid al-Jabiri, uffin lahu, mzuieni Ubaid al-Jabiri, mzuieni. Uffin lahu, yani akome, akome Ubaid al-Jabiri, akome. Sahihun wallahi, wallahi ma arahu fi aini shay'an wallah. Anasema hii ndo sahihi, na Ubaid al-Jabiri kwenye macho yangu simuoni kama ni chochote. Baada ya kuwa akimuita al-Walid al-Allama, sio leo anasema simuoni kama ni chochote, ni mtu fulani yani safihu, mpumbavu. Katika maneno mengine ameelezea, akaelezea pia akasema, kimuelezea Ubaid al-Jabiri hizbiyun, akamtoa kwenye manhaji salaf. Hizbiyun, Ubaid al-Jabiri ni hizbi. Maghmurun, Ubaid al-Jabiri ni mtu ambaye hajulikani. Maghmurun, yani mtu aliyofutika, ghairu ma'ruf, hajulikani. Sasa sijui nani hajulikani kati ya Hajuri na Ubaid al-Jabiri. Sheikh Ubaid al-Jabiri anafahamika na aliyekuwa mufti wa mamlaka al-Arabia Saudia Abdul Aziz ibn Baz, na misafara kadhaa wameongozana Sheikh Ibn Baz, Sheikh Rabi' al-Madkhali, Sheikh Ubaid al-Jabiri na wengineo katika maulama wa Madina, wanakwenda nchi za nje wanafanya da'wa na kina Sheikh Ibn Baz. Nani asiyejulikana? Sheikh Ubaid al-Jabiri, Sheikh Rabi', Sheikh Saleh al-Fawzani ana maneno mazuri kuhusiana na Sheikh Ubaid mpaka kufa kwake. Sawa? Sheikh Fauzani anamzungumza vizuri, sio yeye bali maulama wote wa Madina waliosimama katika haki wanamzungumza vizuri Sheikh Ubaid al-Jabiri. Hajuri anasema Sheikh Ubaid al-Jabiri hizbiyun maghmurun ghairu ma'ruf, hajulikani nani kati ya Hajuri na Ubaid al-Jabiri. Ha? Nani hajulikani? Sheikh Ubaid al-Jabiri ni alim, anajulikana, dunia inamjua. Huyu Hajuri anayesema Ubaid al-Jabiri hajulikani ndio yule ambaye Sheikh Saleh al-Fauzani aliulizwa kuhusiana, likatajwa jina Yahya al-Hajuri, akasema ana la a'rifu al-Hajuri, simjui. Sasa angalieni vitabu vya Sheikh Ubaid al-Jabiri alivyovipitia Sheikh Fauzani, kweli hamjui nani hajulikani kati ya Ubaid al-Jabiri na Hajuri? Hajuri, Fauzani amesema la a'rifu al-Hajuri, simjui Hajuri, simjui mimi. Lakini kama mnasema ni mtu anafundisha sunna tauhid, someni kwake, simjui asla. Sheikh Saleh al-Fauzani anasema simjui Hajuri. Sio? Na pia waambie watu kwamba Fauzani hamjui Hajuri, sio? Sio Sheikh Ubaid al-Jabiri. Akasema safihu Ubaid al-Jabiri mpumbavu, kalamuhu mithlu faswati al-ajuz, maneno yake ni kama ushuzi wa bibi kizee.
لكن هذا الرجل دخل بصورة مضاد وصورة شيء واضح على مستوى التحذير من دماج. والله يا تحذيره من دار الحديث بدماج عندنا مثل فسوة عجوز، فسوة عجوز، فسوة عجوز.
Haya maneno ya Hajuri anamwambia maneno ya Sheikh Ubaid al-Jabiri mfano wa ushuzi wa bibi kizee. Haya si maneno ya sawa, haya si maneno dhulma hii, sawa? Ahmaq, mpumbavu. Ahmaq na safi maana kama sawa kwa lugha ya Kiswahili. Makhdhul, Ni mtu aliyokosa nusra. Kakosa nusra vipi? Na nani mahdhul kati ya Ubaid na Yahya al-Hajuri? Haya, a'ma al-basar wal basira, ni kipofu wa macho na ilmu. Sheikh Ubaid al-Jabiri ni kipofu wa macho kweli, lakini ni alim min ulama al-muslimin. Anasema ni a'ma al-basar wal basira, ni kipofu wa macho na ilmu.
واتركوني أنا بس أخبط عبيد، اتركوا القصائد ولا شيء، خلوني أنا أدقدق حبة حبة. هذا عمى بصر وبصيرة. عديم عديم عبيد الجابري يا إخوان، عديم، ما يصلح للفتوى عبيد الجابري.
Maneno haya anaungana na wenzie kina Abul Hasan al-Ma'ribi kumtukana Sheikh Ubaid al-Jabiri. Umeona? Kwa sababu wao ndio walikuwa na maneno machafu kwa kina Ubaid al-Jabiri kama haya kwa Sheikh Ubaid al-Jabiri. Shaqun lid'awati salafiyya, ameipasua dawa salafia. Insanun farigh, ni mtu farigh, hana kitu. Sa'yuhu fashil, juhudi zake zimefeli za kumwambia Hajuri atolewe Dammaji. Tutakuja kuangalia ni kweli. Sawa? Alafu leo tuwaulize kwani Hajuri yuko Dammaji? Abdallah Juma tujibu. Sheikh Ubaid al-Jabiri atutoeni huyo. Haya amefeli, sitolewi, wanafunzi wanakuja. Tutaangalia inshallah kama yupo. Sasa haya ndiyo matusi waliokuwa wakimuelekezea Sheikh Ubaid bin Abdullah al-Jabiri, na ndio wanaolakiniana mahajaru wote wamefikiana juu ya kumtani Sheikh huyu. Sawa? Ni kwa kosa gani alilokosea Sheikh Ubaid al-Jabiri? Maneno yake ni haya katika mukaddima wa kitabu hichi Al-Bayan al-Fawri, amekipitia Sheikh Ubaid al-Jabiri hichi kitabu, ndio maana pia inawauma. Amekipitia katia maneno hapo. Sikilizeni maneno aliyoongea Sheikh Ubaid al-Jabiri kuelezea kutoa nasaha zake kwa Waislamu Ahlus Sunnah wal Jamaa. Akasema Sheikh Ubaid al-Jabiri, wa akhtim hadhihi al-kalima bitahdhiri min hadha ar-rajul, na mimi nakhtimisha maneno yangu kwa kutahadharisha kutokana na mtu huyu alladhi bana bidalili alqati' walburhan as-sati' fasada usulihi wa qawaidihi, ambaye zimekuwa wazi kwa dalili za kukata na kuna hujja za wazi kabisa uharibifu wa misingi na kawaida alizoziweka Yahya al-Hajuri. Kama uhadhiru min al-ufud ala markaz Dammaj, kama hivyo hivyo pia ninatahadharisha watu kwenda kusoma Dammaj. Sheikh Ubaid al-Jabiri, haya ndio maneno yaliyowakera mahajabu. Ninatahadharisha watu kwenda kusoma Dammaj hatta yauda ila ma kana asasahu au ila ma kana asasahu alayhi Sheikh Muqbil, mpaka irudi juu ya ile ambayo misingi aliyokuwa ameiasisi Sheikh Muqbil, asasahu Sheikh Muqbil alayhi Sheikh Muqbil rahimahullah, min taqrir al-ahkam wad-da'wati ila Allah min al-kitabi was-sunnah, katika kukariri ahkam na da'wa kwa Allah kutoka kwenye kitabu na sunna, wa ala wifqi sirati salaf salih, na juu ya manhaji ya wema waliotangulia. Hadha wa hadha, na hili la yahsul, haipatikani illa bitadhafuri aljuhud, isipokuwa kwa kukithirisha juhudi min fiati arba, katika watu wanne, na saa zake anazielekeza kwa watu aina nne kuhusiana na Dammaj. Fahiya alqadiratu ala tahqiqi, hawa ndio wenye kuweza kuhakikisha jambo hili kwamba Hajuri watu wasiende kusoma pale. Alfi'atu alula, kundi la mwanzo na saa zake, tulabu alilmi alfudala, wanafunzi alfudala walio bora, wa ahlu alghirati an-nubalai min qabilati alwadi'iyya, min qabilati alwadi'iyya, na wale watu wenye ghira na da'wa, an-nubala werevu katika kabila la Imam al-Wadi'i, hasa hasa wale ndugu wa Sheikh Muqbil mwanzilishi wa markazi hii rahimahullah. Wa dhalika bis-sa'i al-hafifi wal-jidd, wapambane na watoe juhudi lada al-jihad al-mukhtassa, kwenye vile vitengo vyenye kuhusika fi daula, katika nchi ile, liibadi al-hajuri anil markaz, wamtoe Hajuri hapo, anaharibu chuo. Haya maneno Hajuri yakashikwa na hasira kweli kweli, ndio akamwita Iblis, akamwita shetani, safi, pumbavu, nini. Haya maneno. Alfiatu thania, kundi la pili, alhuras, walinzi wale, alladhina nasabahum alhajuri, ambao wameweka Hajuri, wadhalika bitarkihim alhirasa, waache kumlinda ujamaa.
Wamwache. Idh istimraruhum ma'ahu aunun minhum ala al-ithmi wal-udwan, kuendelea kumlinda huyu ni kusaidiana kwenye uovu na uadui. Msimlinde tena huyu, mwacheni. Msikia na hizo ngumu, lakini ndo haki, sio? Ni ngumu. Alfi'atu thalitha, kundi la tatu, adarisuna fil markaz, wale wanaosoma Damaji, wadhalika bimughadharatihi fawran, wadhalika bimughadharatihi fawran, waondoke haraka hapo Damaji, hatta yanju anfusahum, hatta yanju bianfusihim min gharzi rajuli usulihi alfasida wa qawaidihi alkasida, waokoe nafsi zao kutokana na huyu mtu asije akawapandikiza misingi yake mibaya na kanuni zake alkasida. Alkasida, kanuni zilizododa, yani kama kitu ambacho kimekosa wanunuzi, kimedoda. Allati la turawiju illa ala du'afa au la taruju illa ala du'afa al'uqul, ambayo haizungukiwi isipokuwa na watu wenye udhaifu wa akili, wa mardha alqulub, na wenye maradhi kwenye moyo. Walahumul luhuq bimarakizi sunna, na wao wajiunge kwenye marakizi za sunna nyingine almuntashira fil Yaman, zilizoko Yamani huko. Wa minha ala sabili almithal, na miongoni mwazo katika njia ya mfano Dar alhadith bil Hudaida ya Sheikh Muhammad al-Wasabi. Waende huko akasome, waachane na Hajuri. Sawa, waachane na Hajuri, waachane naye. Alfi'atu rabi'a, kundi la nne, alazimuna ala alwufudi ila Dammaj, wale wanaokusudia kwenda kusoma Dammaj, litalmadhati ala yadi alhajur, litalmadhati ala yadi alhajuri wa isabati, kwa ajili ya kusoma kwenye mikono ya Hajuri na wale wenzie pale. Wa nasihati li hadhihi alfi'a, nasaha zangu kwa kundi hili, an ya'dilu amma hamu bi, wabadilishe yale waliokusudia, wabadilishe nia zao. Wa an yatlubu alilma amman urifa bita'limi an-nasi sunna, na wasome kwa wale ambao wanafahamika katika kuwafundisha watu sunna almahdha, sunna iliyo safi, maa alhikmati walmau'izati alhasana, pamoja na hikma na mawaidha mazuri. Wa hum walillahi alhamdu khalqun kathirun fil Yaman, na wao ni wengi Yaman, wakasome kwa watu wengine, waachane na Hajuri. Walmamlakati alarabiyati saudia, na mamlakati alarabia saudia pia maulamani wengi wenye kusomesha watu sunna. Wa ghairihima min aqtari islami, min aqtari alislam, na sehemu nyinginezo katika nchi za Kiislamu. Kisha akasema wallahu ya'lam inni au anni ma aradtu illa nusha lilmuslimina amma, Allah anajua kwamba mimi sijakusudia isipokuwa kutoa nasaha kwa Waislamu wote, wa tulabi alilmi almutashawiqina ila sunnati khasa, na pia nimekusudia, Allah ndo anajua, nimekusudia kutoa nasaha kwa wanafunzi wenye kuwa na shauku, almutashawiqin, wenye kuwa na shauku ya kusoma sunna, na saizi zinawahusu hasa, hata la yaqa'u fi shiraki albid'ati wadhalal, wasije wakaingia kwenye mitego ya bid'a na upotevu wa Hajuri. Sawa? Fatakharraju fayatakharraju ala yadi alhajuri, akatakharraji kwenye mikono ya Hajuri wa isabatihi du'atan, wakatakharraji walinganizi, hadamun min haythu yuriduna albina, du'ata hadmi, walinganizi wenye kuharibu kwa namna ya kuwa wenyewe walikuwa wanakusudia kujenga, lakini kumbe wanaharibu. Wa du'ata ifsadin min haythu yuriduna alislah, na wakatakharraji walinganizi wenye kuharibu, na baada ya kuwa kwa namna ambayo wenyewe wanakusudia kutengeneza, kumbe wanaharibu. Kisha akasema dua, akasema as'alu Allah al-karim rabbal arshil azim an yuriyana al-haqqa haqqan wa yarzuquna ittiba'ahu, Allah tuoneshe haki na aturuzuku kuifuata, wa yuriyana al-batila batilan wa yarzuquna ijtinabahu, na Allah tuoneshe batili kwamba hii ndio batil, wala yaj'aluhu multabisan alaina fanadhil, na wala Allah sijalie haki na batil ikawa imechanganyika kwetu sisi tukapotea. Hii ni dua aliomba Sheikh, na hizi ndio nasaha zilizomfanya Hajuri akaongea maneno haya. Sawa? Hizi ndio nasaha zilizomfanya Hajuri akaongea maneno haya ya kifedhuli kwamba ondokeni Damaji, ni kama vile Ibilisi alivyowaambia Adam na Hawa waondoke kwenye pepo. Sawa? Ndio maneno ya mahajawira hayo. Na nasaha alizotoa Sheikh ndio hizi za wazi, hazina ghumudh, ziko wazi. Tena nasihatu lillah subhanahu wa ta'ala. Sheikh Ubaid ibn Abdullah al-Jabiri. Lakini Hajuri akakataa isipokuwa ni kung'ang'ania msimamo alionao na kumtani Sheikh Ubaid al-Jabiri. Sasa leo tunawauliza mahajawira, Abdallah Juma Ame na wengineo katika mahajawira wa Tanzania na nje ya Tanzania. Aina al-Hajuri al'an? Nani amefedheshwa? Akhadha Allahu Ubaidan kama yukhzi shaitan. Nani leo yuko kwenye khizi wal khidlan? Nani? Aina al-Hajuri? Yuko wapi Hajuri leo? Amefukuzwa Damaji kama mwizi Hajuri. Ha? Si shekhe anamwambia mtoeni, wakakataa. Allah akatikia dua ya mwanachuoni huyu, Hajuri kafukuzwa Damaji. Na wale wanafunzi wote wa kihajawira hawa waimba mashairi wote leo hawapo Damaji, na hawatakiwi kukanyaga Damaji, hawatakiwi hata kukanyaga Damaji hawa leo. So alisema haitotimia fashil, sa'yuhu fashil, sio juhudi zake zimefeli. Allah amezipitisha maneno ya ahlul ilm, ndivyo yalivyo, kwa sababu hawa ni khibra, wana uoni, sio Kwa leo Hajuri ni mkimbizi ndani ya Yaman, na ni Yaman. Hajuri ni mkimbizi Yaman na ni Yaman leo. Maajabu anaanza kujiliwaza, oh, mnamcheka Hajuri, mnamsimanga Hajuri kwa kukimbizwa kimbizwa, hata Bukhari pia alifukuzwa. Al-Imam al-Bukhari huwezi mfananisha na Hajuri al-Hizbi abadan. Ha? Eti Imam al-Bukhari alifukuzwa akaenda kufia porini. La, hapana. Bu'd al-mashariqain, umbali mashariki na magharibi. Eti oh, hata wanachuoni mtume mwenyewe alifukuzwa Maka. Lakini mwanzo alisema juhudi zimefeli. Lakini Sheikh Ubaid anasema mtoeni huyu anaharibu markaz. Leo markaz Damaji khalas. Dayaahu al-Hajuri, Hajuri amepoteza Damaji baada ya kuwa Sheikh Muqbil ameiasisi juu ya ikhlas. Kwa hiyo Yahya al-Hajuri ndivyo alivyokuwa akimzungumza Sheikh Ubaid al-Jabiri. Ha? Hakuishia hapo.
ما رأيكم في الشيخ عبيد الجابري؟ وهل هو ليس بعالم وإنما هو طالب علم فقط؟
والله الذي يطعن فيه ويقول إنه جاهل هذا يتبع سبيل الشياطين ويتبع الطرق الحزبية في الطعن في علماء المنهج السلفي. الشيخ عبيد من أفاضل العلماء السلفيين والمعروف بالورع والزهد والقول بالحق، بارك الله فيكم. وما يطعن فيه رجل يريد وجه الله تبارك وتعالى. وهذه الأساليب عرفناها من الحزبيين.